Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Inavyoonekana ni kwamba hawa watu wenyewe bwana hawana shida kabisa. Kila ambacho kinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii wala hata kiwaumizi mioyo yao. Wako very busy na maisha yao. Kajala Masanja pamoja na Harmonize, upendo ndo kwanza unazidi kuongezeka kile itwayo leo. Recha Mwijaku kung'ang'ana kwelikweli kwenye media, kutangaza machafu yao, madhaifu yao, lakini wao wako busy hata wahangaiki naye kumjibu. Ndio maana mimi nikasema kuwa Kajala Masanja waga ni mwingi wa hasira sana. Kwa maana yake laiti kama kitu kingelikuwa ni cha uongo hiki Mwijaku ambacho anakiongea kwenye media, nadhani Kajala Masanja tayari angekuwa ameshamchukulia hatua, kwa sababu ni aibu mtu kujitokeza na kusema bwana Kajala anadanga yeye pamoja na mtoto wake. Kajala wanalala kitanda kimoja na mwanaume mmoja, yeye na mtoto wake Kajala. Kwa ni maneno fulani hivi ambayo nadhani ni aibu. Lakini pia Kajala, Harmonize, kama kweli maneno angelikuwa ni ya uongo, Harmonize nadhani angekuwa ameshamchukulia Mwijaku hatua kuwa wewe mbona unataka kunichonganisha mimi na mwanamke wangu mtarajiwa, kwa nini unataka kuniharibia mahusiano yangu? So nadhani Harmonize pia angechukua hatua, lakini yote wamenyamaza kimya, wako kimya kabisa, wanaendelea tu na maisha yao. Kajala bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha kama 4 akiwa yeye pamoja na Harmonize. Hapa naona walikuwa wanatoka mazoezini, sijui ndo wanaenda, sijui ndo wanatoka, lakini walikuwa wanaelekea au wanatoka mazoezini. Alafu akaja akasema, I hope everyone's having a great evening. Me and the homie tuko poa sana. Akaweka emoji ya kucheka, akaweka emoji ya kutoa ulimi nje, akaweka emoji, akamtagi pale Harmonize, akamwekea emoji ya love. Baada ya kusema vile, hapa naona watu wamekuja, huyu akaja akasema, wapenzi mnatakiwa muwe kama hawa watu. Watu wakiwasema vibaya nyie mnawapiga na matukio tu, hakuna kuwajibu, ila muwe na hela sasa za kuzurura duniani kote, sio mnatoka Mwenge kwa miguu hadi Tegeta. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mie jamani sio mabaruti mpaka Mikumi. Yakaja anasema kwamba sio baruti mpaka Mikumi, hasa kwamba fara sana wewe. Mwingine akaja akasema twende mbele turudi nyuma, Harmonize kaupiga mwingi sana ise. Kwa sababu kwamba totally, kwa sababu kwamba sema mimi nawapenda kiukweli kweli, wanapendezana sana. Kwa sababu kwamba kweli ise tukiacha ule unafiki jamaa kaupiga haswa. Kwa sababu kwamba nadhani mnaona Kajala wani, hebu acheni umbea jamani. Hapa mwingine akaja akasema kwamba haya Kajala endelea kumfurahisha kaka. Eti haya Kajala endelea kumfurahisha kaka. Sasa kwamba Sara amesharudi au bado yuko polisi? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja usimwache kaka Makonde, tutaitwa mambwa huku. Yakaja pia akasema kwamba Jim couple to the world. Yakaja akasema my music will go place soon I believe, say amen. Yakaja akasema kwamba best couple in town. Kwa sababu kwamba dear baby, get ready. Kwa sababu kwamba nakukubali sana sister. Tumsikilize jamani hapo Mwijaku.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu, alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari.
Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza akamkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu, alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata.